About Bongo TV.
Au salamu witi, sikujui dada. Umeniambia unanichukua tunaenda Oyster Bay. Afande Richard sikujui, dada witi siwajui. Tunatoka kwa ajili ya usalama wangu lazima hii kesi watu wote wajue.
Weti.
Navaa tunaenda. Yaani kesi sivae, twendeni. Gari yenu ndio hiyo. Twendeni, subiri nivae ndani. Na yaani kama mtoto nimemzaa, yaani hii kesi haiishi. Ndala hizi navaa, twende. Sabina, funga milango, yoyote asiingie wala kutoka. Eti, yani he, kumbe tuendeni polisi. Eti kesi ya mtandao nimemtukana. Kaka sio kwa manaiba, sio. Navolea mwanangu nafunguliwa kesi naiba. Eti wa polisi wananifuata eti Mojei. Mojei anakuja kunisaidia mimi. Kaka huwezi kuniafikiria sasa siende sasa polisi, yani bebe. Naweza nikakataa kwenda sababu sijui kosa langu na una warrant ya kunikamata. Show me the warrant kunikamata.
Witi.
Nionyeshe warrant ya kunikamata, nijoeni mnibebe.
Njoo Witi.
Eti jamani, nibebe kaka, sijui wewe ni polisi, nilikuwa nashuka naye vizuri, siniongeleshe vibaya kaka, una kio.
Hebu rudi hapa. Unaweza
Hujui nayapitia nyinyi, mnisumbue mwelewi. Cheka, wewe si mwanaume.
mambo ya
Cheka.
Una warrant kwani?
Cheka.
Una warrant ya kumkamata?
Witi.
Nionyeshe warrant, nipeni warrant.
Njoo na nani? Na haya na mimi ni afisa polisi niko kwa ofisi ya mkuu wa upelelezi.
Najua hiyo ni warrant ya kunikamata.
Na
Lazima unionyeshe warrant ya kunikamata.
Kwani amefanya kosa gani?
Kosa gani la jinai?
kesi imetumiwa matumizi mabaya ya mtandao hapa.
Matumizi yapi ya mtandao mabaya ambao kakaangu amekuonyesha mteja wako? Naomba uniambie, nimemtukana. Hii ni RB, hata mimi nikafungua kesi nikawa na RB, warrant ya kunikamata.
Witi njoo.
Witi,
Njoo, tulia hapo. Ehe, Gigi.
nakusikiliza.
Unaweza kuongea?
Ambwe na ninyeshea na nyinyi ndio watu wa kwanza naongea na nyinyi, nafungua siku.
Yes.
Ndio.
Tunaenda hospitali polisi.
Tunaenda, sijakataa.
Ushaelewa? Unajua maana warrant?
Najua nisingeulizia.
Warrant ni nini?
Kithibitisho cha kuonyesha wewe kweli unaweza kunikamata mimi. Na kuja nyumbani kwangu kwanza.
Warrant, unisikilize basi. Warrant ni hati inayotolewa na mahakama kumkamata mtu.
Na mimi kesi yangu na moyo kwa mahakamani, lazima mahakama itoe warrant nikamatwe.
Sisi tumekuja kwa nchi ya kwako kama mlalamikaji au tumekuja kwako kama mtuhumiwa unayetuhumiwa kwa nchi nyingine?
Amepiga. Mimi natuhumiwa kwa kosa gani hivi kweli nikatuhumiwe kaka? Na yeye Mungu huyu.
Wewe Gigimani?
Sijui mnalipwa hapa na mimi Giggy Money kweli. Na wewe unanishtaki ni moje?
Gigimani. Unaitwa nani? Gigimani eh?
Gift Stanford Joshua.
Sawa. Nafikiri tumekuwa tumejishajielezea issue yako nzuri. Wewe sinaona kesi yako ya msingi. Na ndio.
Mimi sina kesi na huyo baba jamani, nishalizika na mwanangu na Lea.
Sawa basi.
Angelizika na ndoa yake akaisha, hujui unaponisumbueni. Mwanangu anakutana na polisi anarudi shule. Wewe ushaikuishi maisha hayo? Dada, mwanao anaishi hivi? Mnampa, lazima watu wajue. Mimi nakujua umenishida kishirikina we baba, serikali amini uchawi. Kwa sababu mwanangu ana mtu wa kukaa naye, nitaenda kwa muda wangu, sio muda wako wewe madevu. Ilo ucheza na mimi, tulia, una mtoto mdogo kale, huna kazi. Mimi sio diva, mimi sio diva unayemloga ukapate kazi huyo. Ndio maana nafasi yako imechukuliwa, Mungu hajataka uwe nayo mbwa wewe. Hilo tangaza nini unga, kuna bangi na utasema nini, yani utatoa ushahidi wewe. Baba ndo mama mama, tangaza teja wewe, wewe mwanga, yani wewe mwanga. Au salamu witi, sikujui dada. Umeniambia unanichukua tunaenda Oyster Bay. Afande Richard sikujui, dada witi siwajui. Tunatoka kwa ajili ya usalama wangu lazima hii kesi watu wote wajue.
Weti.
Navaa tunaenda. Yaani kesi sivae, twendeni. Gari yenu ndio hiyo. Twendeni, subiri nivae ndani. Na yaani kama mtoto nimemzaa, yaani hii kesi haiishi. Ndala hizi navaa, twende. Sabina, funga milango, yoyote asiingie wala kutoka. Eti, yani he, kumbe tuendeni polisi. Eti kesi ya mtandao nimemtukana. Kaka sio kwa manaiba, sio. Navolea mwanangu nafunguliwa kesi naiba. Eti wa polisi wananifuata eti Mojei. Mojei anakuja kunisaidia mimi. Kaka huwezi kuniafikiria sasa siende sasa polisi, yani bebe. Naweza nikakataa kwenda sababu sijui kosa langu na una warrant ya kunikamata. Show me the warrant kunikamata.
Witi.
Nionyeshe warrant ya kunikamata, nijoeni mnibebe.
Njoo Witi.
Eti jamani, nibebe kaka, sijui wewe ni polisi, nilikuwa nashuka naye vizuri, siniongeleshe vibaya kaka, una kio ujui nayapitia nyinyi, mnisumbue mwelewi.
Hebu rudia tena.
Cheka wewe si mwanaume, cheka
Mambo leo.
Una warrant kwani?
cheka.
Una warrant ya kumkamata?
Eh, nionyeshe warrant, nipeni warrant.
Witi. Njoo na nani? Na haya na mimi sasa polisi niko kwa ofisi ya mkuu wa upelelezi.
Najua hiyo ni warrant ya kunikamata, lazima unionyeshe warrant ya kunikamata.
Kwani amefanya kosa gani?
Kosa gani la jinai?
Kuna kesi imetumiwa matumizi mabaya ya mtandao hapo.
Matumizi yapi ya mtandao mabaya ambao kakaangu amekuonyesha mteja wako? Naomba uniambie, nimemtukana. Hii ni RB, hata mimi nikafungua kesi nikawa na RB, warrant ya kunikamata.
Witi njoo.
Witi,
Njoo, tulia hapo. Ehe, Gigi.
nakusikiliza.
Unaweza kuongea?
Amvue na ninyeshea na nyinyi ndio watu wa kwanza naongea na nyinyi, nafungua siku.
Yes.
Ndio.
Tunaenda hospitali polisi.
Tunaenda, sijakataa.
Ushaelewa? Unajua maana warrant?
Najua nisingeulizia.
Warrant ni nini?
Kithibitisho cha kuonyesha wewe kweli unaweza kunikamata mimi. Na kuja nyumbani kwangu kwanza.
Warrant, nisikilize basi. Warrant ni hati inayotolewa na mahakama kumkamata mtu.
Na mimi kesi yangu na mweko mahakamani, lazima mahakama itoe warrant nikamatwe.
Sisi tumekuja kwa ishu ya kwako kama mlalamikaji au tumekuja kwako kama mtuhumiwa unayetuhumiwa kwa ishu nyingine?
Amepiba. Mimi natuhumiwa kwa kosa gani hivi kweli nikatuhumiwe kaka? Na yeye Mungu huyu.
Wewe Giggy Money?
Sijui mnalipwa hapana mimi Giggy Money kweli. Na huyo alonishtaki ni moje.
Giggy Money. Unaitwa nani? Giggy Money eh?
Gift Stanford Joshua.
Sawa. Nafikiri tumekuwa tumejishajielezea issue yako ya msingi. Wewe sinaona kesi yako ya msingi. Na ndio.
Mimi sina kesi na huyo baba jamani, nishalizika na mwanangu na Lea.
Sawa basi.
Angelizika na ndoa yake akaisha, hujui unaponisumbueni. Mwanangu anakutana na polisi anarudi shule. Wewe ushaikuishi maisha hayo? Dada, mwanao anaishi hivi? Mnampoka. Lazima watu wajue. Mimi nakujua umenishida kishirikina we baba, serikali amini uchawi. Kwa sababu mwanangu ana mtu wa kukaa naye, nitaenda kwa muda wangu, sio muda wako wewe madevu. Ilo cheza na mimi, tulia, una mtoto mdogo kale. Huna kazi. Mimi sio diva. Mimi sio diva unayemloga ukapate kazi huyo. Ndio maana nafasi yako imechukuliwa. Mungu hajataka uwe nayo mbwa wewe. Hilo tangaza nini unga? Kuna bangi na utasema nini? Yaani utatoa ushahidi wewe. Baba ndo mama maya. Tangaza teja wewe, wewe mwanga. Yaani wewe mwanga. Au salamu witi sikujui dada. Umeniambia unanichukua tunaenda Oyster Bay. Afande Richard sikujui, dada witi siwajui.
Yaani Gigi.
Tunatoka kwa ajili ya usalama wangu lazima hii kesi watu wote wajue.
Wote.
Navaa tunaenda. Yaani kama sivae twendeni. Gari yenu ndio hiyo.
Eh, sigari.
Twendeni subiri nivae ndani. Na kwa yaani kama mtoto nimemzaa yaani hii kesi haiishi. Ndawa hizi navaa twende. Sabina funga milango yoyote asiingie wala kutoka. Eti, yani he, kumbe twendeni polisi. Eti kesi ya mtandao nimemtukana. Kaka sio kwa manaiba, sio. Navolea mwanangu nafunguliwa kesi naiba. Eti wa polisi wananifuata eti moja moja anakuja kunisaidia mimi. Kaka huwezi kuniafi, sasa siende sasa polisi, yani bebe. Naweza nikakataa kwenda sababu sijui kosa langu na una warrant ya kunikamata. Show me the warrant kunikamata.
Wite.
Nionyeshe warrant ya kunikamata, nijoeni mnibebe.
Njoo witi.
Kuna nini kwani?
Eti jamani, nibebe kaka, sijui wewe ni polisi, nilikuwa nashuka naye vizuri, siniongeleshe vibaya kaka, una kio.
Hebu rudia tena.
Ujui nayapitia nyinyi, mnisumbue mwelewi. Cheka, wewe si mwanaume.
Mambo leo.
Cheka.
Una warrant kwani?
Cheka.
Una warrant ya kumkamata?
Eh, nionyeshe warrant, nipeni warrant.
Witi. Njoo na nani? Na haya na mimi sasa polisi niko kwa ofisi ya mkuu wa upelelezi.
Najua hiyo ni warrant ya kunikamata. Lazima unionyeshe warrant ya kunikamata.
Kwani amefanya kosa gani?
Kosa gani la jinai?
Kuna kesi imetumiwa matumizi mabaya ya mtandao hapo.
Matumizi yapi ya mtandao mabaya ambao kakaangu amekuonyesha mteja wako? Naomba uniambie, nimemtukana. Hii ni RB, hata mimi nikafungua kesi nikawa na RB, warrant ya kunikamata.
Witi njoo.
Witi,
Njoo, tulia hapo. Ehe, Gigi.
nakusikiliza.
Unaweza kuongea?
Amvue na ninyeshea na nyinyi ndio watu wa kwanza naongea na nyinyi, nafungua siku.
Yes.
Ndio.
Tunaenda hospitali polisi.
Tunaenda, sijakataa.
Ushaelewa? Unajua maana warrant?
Najua nisingeulizia.
Warrant ni nini?
Kithibitisho cha kuonyesha wewe kweli unaweza kunikamata mimi. Na kuja nyumbani kwangu kwanza.
Warrant, nisikilize basi. Warrant ni hati inayotolewa na mahakama kumkamata mtu.
Na mimi kesi yangu na mweko mahakamani, lazima mahakama itoe warrant nikamatwe.
Sisi tumekuja kwa ishu ya kwako kama mlalamikaji au tumekuja kwako kama mtuhumiwa unayetuhumiwa kwa ishu nyingine?
Amepiba.
Mimi natumiwa kwa kosa gani hivi kweli nikatuhumiwe kaka? Na Mungu huyu.
Wewe Gigy Money.
Sijui mnalipwa hapana. Mimi Gigy Money kweli. Na huyo alonishtaki ni Mo Jay.
Gigy Money. Unaitwa nani? Gigy Money eh?
Gift Stanford Joshua.
Sawa. Nafikiri tumekuwa tumeshajielezea issue yako ya msingi. Wewe sina una kesi yako ya msingi. Na ndio.
Mimi sina kesi na huyo baba jamani, nishalizika na mwanangu na Lea.
Sawa basi.
Angelizika na ndoa yake akaisha. Hujui unaponisumbueni. Mwanangu anakutana na polisi anarudi shule. Wewe ushawahi kuishi maisha hayo? Dada, mwanao anaishi hivi? Mnampa lazima watu wajue. Mimi nakujua umenishinda kishirikina we baba, serikali amini uchawi. Kwa sababu mwanangu ana mtu wa kukaa naye, nitaenda kwa muda wangu, sio muda wako wewe madevu. Ilo cheza na mimi, tulia, una mtoto mdogo kale, huna kazi. Mimi sio diva, mimi sio diva unayemloga ukapate kazi huyo. Ndio maana nafasi yako imechukuliwa, Mungu hajataka uwe nayo mbwa wewe. Hilo tangaza nini unga, kuna bangi na utasema nini, yaani utatoa ushahidi wewe. Baba ndo mama mama, tangaza teja wewe, wewe mwanga, yaani wewe mwanga.
About Bongo TV.